E bwana, hichi ndicho ambacho kinaendelea right now kwa superstar kutoka hapa 255, na akiwa anasoma au rada zake zikiwa anasoma kwamba yuko kipande cha Dubai, moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa ni sehemu ambazo za utalii mkubwa, lakini pia ni sehemu ambazo of course watu wengi wamekuwa wanapenda kwenda kuchill, kula bata na kuweza kuenjoy lifestyle ambayo lipo kule kutokana na infrastructure yake ilivyo au miundombinu yake ilivyo, lakini pia namna ambavyo wameweza kustructure, lakini pia na advancement kubwa ya teknolojia ambayo iko pale. So ni moja kati ya maeneo ambayo of course yamekuwa yakimvutia sana superstar Diamond Platnumz kuweza kwenda kuchill na kuweza kupoa, lakini pia yamekuwa ni maeneo pia ambayo amekuwa akivimba sana, kwa sababu pindi ambapo anapiga shows katika maeneo kama yale Dubai, basi amekuwa pia akijaza cloud ya watu always huwaga inakuwa kubwa sana katika eneo ambalo anakuwepo ameliweka, na hii tumeweza kuona kwenye show yake hii ya mwisho ambayo ameweza kuperform kwenye klabu moja hapo Dubai ambayo inaitwa Blue au Sobana Club, ambayo of course imeweza kufanya vizuri sana show yake na kuweza kujaza kwa asilimia kubwa sana. So wakati ule yupo hapa Dubai bwana, anaendelea kuenjoy na kuprint pesa, lakini pia na kuhakikisha kwamba vitu vyake vinazidi kunyooka kwa namna moja nyingine. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na hili ndilo ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana ambao hao wamekuwa ni fan base wa msanii huyu na kuwa wanamfuatilia kila step kwa chochote ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana, na of course kimeweza kuwa ni gumzo na kuweza kushangaza watu wengi bwana, hii ni issue ambayo Zuchu ameweza kuifanya. Kumbuka kwamba Zuchu alikuwa hapa hapa 255 Tanzania, lakini ameweza kubook flight siku so nyingi na kuweza kwenda kipande pale cha Dubai naye mwenyewe kwa lengo la kuweza kuenjoy na kuweza ku have a lifestyle, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumuita au kumvutia waya kwamba inabidi uje bwana uweze kuenjoy mambo mawili matatu, lakini pia uweze ku excel mziki wako kwa kuweza kuyapata wasikilizaji wapya, lakini pia na kupata connection za watu mbalimbali especially ma DJs ambao of course watakuwa na play ngoma zako katika clubs mbalimbali huku Dubai na vitu kama hivyo. So vitu kaa hizo ndizo ambazo zikaweza kumsababisha Zuchu kuweza kutoka 255 kupandisha kipande cha Dubai pale kuweza kufanya process kama hizo kwa ajili ya mziki wake, lakini pia na for refreshment ya kwake mwenyewe. So wakati wanaendelea bwana hii kitu kuweza kuenjoy, kwa sababu kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zikienda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana kwa Diamond Platnumz bwana ameweza kukodi moja kati ya apartment ambayo amekuwa akichill pale, moja kati ya villa naweza nikasema au mansion ambayo amekuwa akipoa, na of course ni moja kati ya mansion kali sana na zipo katika located area ambazo ni expensive kwa asilimia kubwa sana. So wakati anaendelea kuenjoy lifestyle ambayo iko pale na vitu kama hizo, kuna jambo ambalo limeweza ku happen bwana. Zuchu ameweza kumfukuza naweza nikasema mfanyakazi wa hotel ambao Diamond Platnumz alikuwa amemweka kwa ajili ya kuwa kama chef, kuweza kumpikia, kuweza kumfanyia kila kitu kwa namna moja nyingine, lakini hii kutokana na ule wivu wa kimapenzi ambao Zuchu amekuwa nao bwana tokea way back, ambao huu pia umekuwa ukisababisha quarrels nyingi sana baina yake na Diamond Platnumz, lakini pia na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amekuwa akijihusisha nao kwa namna moja nyingine kama Tanasha Donna, lakini pia Zari Boss Lady ambao hao wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Diamond Platnumz kwa sababu ni familia au ni wazazi wenza. So kuna ule wivu wa kimapenzi ambao Zuchu yuko nao, huu ndo ambao umeweza kusababisha kuweza kufanya tukio hili kipande cha Dubai, ambalo of course imeweza kuwashangaza mamilioni ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia couple hii kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hivi vitu vyote bwana huwaga vina happen kwa lizo fulani ambayo huwaga inatokea kwa namna moja nyingine, lakini hii obvious bwana imeweza kushangaza watu wengi sana kwamba wivu wa kimapenzi ambao yuko na Zuchu basi umeweza kupitiliza vile viwango kiasi kwamba huwa hapendi sana kuweza kumwona Diamond Platnumz basi akiwepo yupo na ushirikiano wote na mwanamke yoyote au Diamond Platnumz kuweza kusogelewa na mwanamke wote, kwa sababu anaamini kwamba mwanamke yoyote ambaye anamsogelea Diamond basi anakuwa na nia fulani hivi.
Kwake au anakuwa na wish kutaka kufanya kitu fulani, haswa kumtaka haswa kimapenzi kwa asilimia kubwa sana. So yeye anakuwa anazuia ili kuhakikisha kwamba ana break up vitu kama hivi visiweze ku happen kwa Diamond Platnumz. So wakati yupo katika hii hotel ambayo Diamond Platnumz ameweza kufikia kipande cha Dubai, so alikuwa anapata huduma hizo Diamond Platnumz kutoka kwa huyu chef ambaye ni wa kike, akimpikia, akimtengenezea mazingira yote. Na kumbuka pale kwenye hotel bwana, yuko Diamond Platnumz, yupo DJ wake ambaye anaitwa Vase, lakini pia yuko na yeye Zuchu baada ya kuweza kufika. So ni watu watatu tu ambao walikuwa wanaishi, ila kabla ya Zuchu kufika basi walikuwa ni watu wawili tu na ni wanaume, lakini anayewahudumia basi ni wa jinsia ya kike. So Zuchu alikuwa na doubts nyingi sana, huenda kuna kitu kinaweza kika happen kati ya Diamond Platnumz na huyu chef, na mwisho wa siku pia ikaweza kuzua mgogoro. So wakati wa kufika yeye alipofika, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamechelewa kuja katika hii route ya Dubai, so ameweza kumfukuza mfanyakazi yule na kuweza kumsuspend kidogo kwamba atulie, yeye ndiye ambaye atakuwa anashughulika kufanya vitu zote kabisa, kuanzia kupika, kumtengenezea kila kitu ambacho Diamond Platnumz atakuwa anakihitaji kwa namna moja nyingine. Lakini kuna video ambazo zimekuwa zikitrend zikimuonesha Diamond Platnumz ndiye akitoa huduma kwa Zuchu, Zuchu ikiwa amechill kwenye swimming pool akiendelea kuenjoy na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz ndiye ambaye amekuwa akitoa huduma zote za misosi pale kumtengenezea Zuchu, lakini pia na kuweza kumwekea sawa, ikimaanisha kwamba wako katika uba zito ambalo linazidi kuendelea baina yao, ambalo of course kwa watu wengi limeweza kuwashangaza kuweza kuona kwamba hiki kitu ambacho kimeweza ku happen bwana kimekuwa ni kitu cha aina gani ambacho of course Zuchu ameweza kuchukua maamuzi kama haya kuweza kufanya kwa Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeweza kuwapa gumzo watu wengi sana, lakini pia kuwa ni mjadala mkubwa pia kwa watu wengi sana kuweza kuona kwamba okay, ni kwa nini Zuchu ameweza kuchukua maamuzi kama hayo, kwa sababu kumfukuza mfanyakazi ambaye alikuwa anampikia Diamond Platnumz, it means umemnyima opportunity ya kupata pesa. Ni wapi akapate pesa, akafanya kitu gani ambacho huenda kitamuingizia pesa tena, kwa sababu unakuwa umenyima riziki ambayo ya mtu wewe kutokana na unalinda tu mambo yako binafsi haswa ya kimahusiano au kimapenzi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.